Hii ni 150,000. Ongeza hii kwenye 400,000 ukachukue pikipiki yako.
Ngoja kwanza. Wewe unatolea wapi hela wewe? Sikuelewi ujue.
Natoa wapi kivipi? Ah, kumbe sijakwambia. Ile 150,000 ya kwanza ilikuwa ni mkopo wa chuo kama nilivyokuambia. Na hii ya pili pia ni mkopo wa chuo. Yaani huwa wanatoa kwa awamu mbili. Ya kwanza 150,000 na ya pili 150,000. Vipi?
Unasema ukweli?
Eh, ndiyo. Mikopo ya chuo inasumbua wewe. Yaani mpaka upate mkopo unakuwa umeshasubiri sana. Wengine mpaka wanakata tamaa. Chukua, mbona unanishangaa?
Wewe umesema kwamba awamu ya kwanza ya mkopo ulipewa 150,000 na awamu ya pili ambayo ndio hii ni 150,000 pia, si ndio?
Eh, ndio.
Sasa mbona mwanzo ulinipa 200,000? Ukiwa mwongo unatakiwa uwe na kumbukumbu.
Hapana, hapana, usinielewe vibaya. Iko hivi. Mkopo huwa tunapewa kwa awamu mbili. 150,000 ya kwanza na 150,000 ya pili. Kama nilivyokuambia, na huo ndo ukweli. Kuhusu ile 200,000 ya kwanza, labda tu nilikuwa sijakufahamisha vizuri utaratibu jinsi unavyokuwa. Yaani tukipewa mkopo tunapewa na 50,000 ya nyongeza. Hiyo ni incredible tu.
Incredible ndio nini?
Ah, hiyo ni high population of artwork. Yaani huwa ina depend na cause of farmer in order to grow your skin color.
Mimi sikuelewi bwana.
Najua huwezi kunielewa, hayo ni mambo ya chuo. Chukua bwana. Nikianza kukuelezea hapo utachanganyikiwa. Si unajua tena mambo ya wasomi.
Asante sana mzee. Asante sana mwanangu.
Au usijali.
Yaani nilikuwa mnyonge. Nilikuwa mnyonge mno. Yaani hata sijui nikushukuru vipi. Yaani nina furaha mpaka sijui yani nifurahi vipi tena. Asante sana mwanangu Kidi.
Au usijali, tupo pamoja. Sisi ni washikaji, kwa hiyo lazima tusapotiane kama hivi. Kwa hiyo hiki kitanda ulikuwa ushapata mteja au?
Nipate mteja wapi? Nilikuwa nakipeleka tu pale kwenye kijiwe chetu cha bodaboda, angepatikana mteja ndo ningeuza.
Kumbe hata mteja ulikuwa hujapata?
Sijapata.
Wewe ndo rafiki yangu, wewe ndo mwanangu, wewe ndo swaiba wangu, nakukubali sana. Wewe ndo mshikaji wangu, wewe ndo ndugu yangu, wewe ndo swaiba wangu, wa kufa na kuzikana. Oh, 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 oh. Mm. Kwenye raha tuko.
Sasa hapa naona kila kitu kipo clear, ila kuna changamoto kidogo.
Changamoto gani tena?
Hapa issue ni wadhamini.
Wadhamini mbona wako hapo na vitambulisho vyao kabisa?
Ngoja nikueleweshe dada yangu. Hapa wadhamini tunaotaka ni wawili tu. Sawa? Mmoja lazima awe mtumishi wa serikali. Sasa wao wadhamini wote uliowaleta ni watu wa kawaida.
Sasa mtumishi wa serikali mimi namtoa wapi?
Mimi sijui, ila huo ndio utaratibu wetu. Kwa sasa hatutoi pikipiki mpaka mtu uwe na wadhamini wawili. Mmoja lazima awe mtumishi wa serikali.
Umenielewa? Ndugu mteja, nakusikiliza.
Vipi kama sina?
Huwezi kupata mkopo wa pikipiki. Nenda katafute huyo mdhamini mmoja kisha urudi tukupatie pikipiki. Maana hapa taarifa zako ziko sawa, kipengele ni hicho tu.
Nimekuita leo hapa nina zawadi yako.
Zawadi gani tena?
Ni zawadi nzuri sana. Naamini utaipenda.
Ah. Sawa.
Acha nikupe zawadi yako. Surprise! Hii ni kwa ajili yako. Sitaki utumie kisimu kidogo. Vipi? Mbona kama hujafurahia?
Mama yangu. Hii mbona yote haina haja? Yaani mimi sioni kama kuna haja yoyote ya wewe kunipa simu. Mimi mbona niko sawa tu.
Wewe. Nakupa smartphone uachane na viswaswadu. Bado unaleta ngonjera?
Yaani sio kwa ubaya, lakini mimi sikuwa nataka simu. Yaani naona kama unafanya too much. Yaani usinielewe vibaya, lakini naona kama
Hebu acha ushamba wewe. Kila siku nakwambia changamka. Utachangamka lini wewe? Hebu chukua simu. Hebu shika basi.
Ingia.
Vipi, umefanikisha? Kwa nini? Imekuwaje kwani?
Wanasema kwamba wanataka mdhamini mmoja awe mtumishi wa serikali.
Wewe wadhamini wote si wa serikali? Na huna mtu yote ambaye unamjua ambaye ni mtumishi wa serikali akusaidia kukudhamini?
Hamna. Yupo mmoja ila siwezi kumuomba.
Kwa nini? Kama yupo jitahidi umuombe tu.
Kwani mtumishi wa serikali si hata mwalimu?
Ndio, mwalimu, hata daktari, polisi.
Sawa.
Vipi?
Hamna ehe. Vipi mambo mengine lakini?
Poa tu. Kuna mtu amenipa simu yake nimrekebishie.
Ina shida gani?
Maswala ya kuweka sawa internet tu.
Amejua vipi kama unaweza?
Pale kwenye tofali nilipenda kupiga kazi siku ile. Washikaji pale nimezoeana nao na wanajua kama mimi ni IT. Kwa hiyo imekuwa ni rahisi hata Kwa watu wengine kujua pia.
Hem nione. Ni nzuri.
Eh, iko fresh.
Si atakulipa?
Eh, ndio lazima.
Basi sawa. Ngoja mimi niende dukani mara moja.
Ah, poa.
Vipi mzee?
Ah, hamna. Kwa hiyo tunafanyaje kuhusu huyo mdhamini mmoja?
Ah, sijajua bado aise. Acha nione. Tajua tu cha kufanya. Wewe una mtu kabisa?
Watu ninao ila sasa da wako mbali.
Yaani una mtu wa karibu kabisa hata mmoja?
Hapana, sina.
Basi sawa. Acha nione namna. Mzee, msosi huu.
Ah, mimi niko fresh, we kula tu.
Kumbe bado hujarudisha simu kwa mwenyewe?
Eh, bado.
Bado hujarekebisha tatizo au? Mbona unakata sasa?
Ah, sijakata, nimetoa tu sauti.
Ah, inabidi uirudishe sasa kwa mwenyewe, maana itakuwa inakusumbua hiyo.
Eh, kweli kabisa.
Wewe dogo unajua unazingua wewe.
Kwa nini?
Mbona simu zangu jana ulikuwa upokee? Nimekupigia sana simu zangu jana usiku, hujapokea.
Jana niliwahi kulala. Ulikuwa na shida gani kwani?
Unalalaje mapema wewe?
Nilichoka tu.
Mimi nilikuwa nakupigia tu. Nilikuwa nataka tuongee video call ili nikuone.
Mama yangu, kwani unijui? Si tumeonana jana tu. Unataka unione nini tena?
Acha hizo wewe bwana. Video call ina raha yake. Wewe unapokea nikikupigia. Sawa eh?
Sawa, nitakuwa napokea kama nikiwa karibu na simu.
Basi sawa. Uwe na siku njema baba.
Aya, poa poa. Shei, kumbe upo hapa?
Unaongea na nani? Nani huyo unaongea naye?